Sana, my sister Anna, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, viongozi wa maendeleo ya wanawake, viongozi wenzangu katika cabinet, members of parliament na kina mama wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Asante sana. Yangu yatakuwa machache. Kina mama tunataka kusema tunawaenzi. We respect you, the mothers of Kenya. When we see Mama Zipporah Kittony here, when we see Mama Beth Mugo here, Mama Rahab na viongozi wengine wengi, you are our trailblazers. You have charted uncharted paths in this country. Na kwa sisi viongozi ambao tuko nyuma yetu, tunasimama kwa mabega yenu. Viongozi kina mama wa maendeleo ya kina mama kutoka ward level, kutoka sub county, counties, tunajua kazi ambayo mnafanya katika nchi hii ya Kenya na tunawaenzi sana. Your Excellency, thank you for recognizing women leadership. Katika enzi yako ama uongozi wako wa hii serikali ya Kenya Kwanza, we have seen glass ceilings broken, records that we have never seen in this country. We have representation, Your Excellency, at the highest level of decision making, a woman from Turkana County. It has never been seen before. Your Excellency, we have the first Maasai woman cabinet secretary tangu ulimwengu uanze. Tuko na the first woman attorney general. Hatujawahi pata, tumepata katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, na ni wengi. Ninafurahi kuona ya kwamba, Your Excellency, Mheshimiwa Alice Wahome is a member of Maendeleo ya Wanawake. Kina mama wa maendeleo ya wanawake, mko kwa meza, hampo? Tumeona a ward representative MCA ambaye ni member wa maendeleo ya wanawake, nominated by the UDA party. Na hesabu najua hatuna, lakini tunajua ni wengi. Your Excellency, the request put forward by Mama Rahab here on behalf of maendeleo ya wanawake are valid, Your Excellency. Maendeleo ya wanawake tangu sisi kuzaliwa tumejua ile kazi ambayo wamekuwa wakifanya, na labda kwa muda wamewachwa kwa reda. Your Excellency, I know it is in your time now that maendeleo ya wanawake will be back on the table, will be back to recognition in this country, because they represent the voice of the woman right at the household level. Na kwa sababu sio wakati wetu, Your Excellency, nataka kusema sisi tukiwa mawaziri kina mama hatuta, we will not let you down and we will not be intimidated. Hata wale wanatukanana huko, they will not intimidate us. We will work so hard, they will not believe. Kwa sababu tumepata nafasi, tutakalia nafasi vizuri, tufanye kazi because the next cabinet secretary wa defense atatoka kwenu nyinyi kina mama, ni msichana wenu ndiye atakuwa pale. And we must work hard, harder than our mothers here did, because they gave us a chance. Your Excellency, as CSs, we want to offer ourselves to our sister Anna Cheptumo in the spirit of the whole of government approach. Yale matakwa ambayo yamewasilishwa na Mama Rahab ya economic empowerment, ukitupatia ruhusa, Your Excellency, tutasaidiana na Mama Cheptumo turudi mashinani, ile programs ambazo zinafanyika za akina mama, tushikane mikono na maendeleo ya wanawake. And you are already doing it. Kuna miradi mingi ya economic empowerment inaendelea nchini, Lakini kina mama wa maendeleo ya kina mama tutawashikilia, tuingie kwa hiyo safari ya economic empowerment ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki, mrudi manyumbani vizuri. Thank you.